Hii ni Biblia kwa njia ya sauti. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, namlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote ya gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ulikizunguka kichwa changu. Nalishuka hata pande za chini za milima. Hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele. Umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, e Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana. Maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu kutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Neno la Bwana likamjilia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa ni mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa usiku mmoja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata yule aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilia Mungu kwa nguvu. Naam, na wageuke, kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu atageuka kugairi na kuiacha hasira yake kali, ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao, ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akaligairi lile neno baya ambalo alisema atawatendea asilitende. Lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika, akamwomba Bwana akasema, nakuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe waghairi mabaya. Basi sasa, e Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife Mimi kuliko kuishi. Naye Bwana akasema, je, unatenda vema kukasirika? Ndipo Yona akatoka mjini, akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini yake uvulini, hata aone mji ule utakuwaje. Na Bwana Mungu aliweka tayari mtango, akaufanya ukue juu ya Yona, ili uwe kivuli juu ya kichwa chake, na kumponya katika hali yake mbaya. Basi Yona akafurahia sana kwa sababu ya ule mtango. Lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari ubuu, nalo likautafuna ule mtango ukakatika. Basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki wenye hali nyingi. Jua likampiga Yona kichwani hata akazimia, naye akajitakia kufa, akasema, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Mungu akamwambia Yona, je, unatenda vema kukasirika kwa ajili ya mtango? Naye akasema, ndiyo, natenda vema kukasirika hata kufa. Bwana akamwambia, wewe umehurumia mtango ambao haukufanyia kazi wala kuuotesha, uliomea katika usiku mmoja na kuangamia katika usiku mmoja. Na mimi je, haikunipasa kuhurumia Ninawi, mji ule mkubwa, ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasioweza kupambanua katika mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto? Tena wamo wanyama wa kufugwa wengi sana. Somo hili linatoka katika kitabu cha Yona, Yona sura ya 2 mpaka Yona sura ya 4. Tunamuona Yona anatumwa na Mungu kwenda Ninawi, kwenda kupeleka habari njema, lakini bado tunamuona Mungu anahurumia mji wa Ninawi kutokana na mambo yalivyokuwa yamechafuka. Baada ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kuingia katika toba, wakiambatana na mfalme wao, Mungu anahurumia au anausamehe mji ule wa Ninawi. Jina langu ni Nicasius Mwanga. Usikose kutufuatilia katika vipindi vyetu vijavyo. Tutaonana wakati mwingine.